Nishamtaja Mheshimiwa John Heche na atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Mtolea CUF.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye mswada huu. Mheshimiwa Spika, siku zote mimi nimekuwa nikisema hapa, serikali ni lazima kama yenyewe inavyojinasibu huko nje, iwe inapoleta sheria humu au inapoleta hoja yoyote bungeni, iwe inalenga zile kauli zake inazosema ni serikali ya wanyonge. Sasa mimi huwa napata shida sana, mnasema nyie ni watu mnataka kusaidia wanyonge, ambao mimi pia nasema hii nchi haipaswi kuwa na hao watu wanyonge, kwa sababu rasilimali tulizonazo zinatosha kutuweka tusio wanyonge, lakini unaleta sheria ya kuwakandamiza hao wanyonge. Mimi huwa napata shida sana, kwa sababu Mheshimiwa Spika, watu wanaokopeshana kwenye hivi vikoba, kwenye SACCOS, watu wanaounda hizi mifuko midogo midogo vijijini ni watu maskini, au hata ambao wako mijini ni watu ambao hawana uwezo. Mheshimiwa Spika, ni watu wenye kipato kidogo ambao ni wengi kweli kweli humo, mpaka hata walimu wanaangukia humo, walimu ambao ni watumishi wa serikali hii. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hawawezi kumiti regulation za mabenki ambazo mabenki yameweka pale sheria na taratibu za kuweza kukopeshwa. Ni lazima uwe na collateral ya kuweka. Kuna watu wana majumba lakini hayana hati na vitu vingine. Kwa hiyo wanaunda hivi vimifuko vidogo vidogo kusaidiana. Sasa nimejaribu kusoma Taya 4 na kuangalia kitu ambacho inapendekezwa. Na mimi Mheshimiwa Spika najiuliza, hivi dhamira ya serikali hii ingekuwa ni kutengeneza mazingira kwamba watu wanaokopeshwa kwa sababu kuna riba na kuna nini, kama serikali hii ina lengo la kusaidia watu maskini, iondoe zile riba au iendelee kuzishusha kuliko kutunga sheria zenye makatazo na sheria za kutisha watu, kwamba watu wanapounda vikundi, kwa mfano walimu wale wanakopeshana kule kwenye mashule, wanaunda kakikundi kao ka watu 10, leo wanachanga mshahara wa shilingi 50,000 50,000 ambayo tayari mmeisha ikatia kodi, wanachangishana, wanampa Silinde, kesho wanampa Heche, siku nyingine wanampa mwingine. Nyie mmeanza kufanya kama mlivyofanya kwa machinga, kwamba sasa mnataka tu kuvitambua, lakini mwisho wa siku mnacholenga pale, Mheshimiwa Mpango, ni kuja kuanza kuwachaji hao watu kodi. Mtawachaji kodi kwenye pesa ambazo tayari ni mshahara ambao umeshachukua kodi kwenye huo mshahara tayari. Mlianza hivi hivi kwenye vile kwa machinga.